Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu, sisi wanawake tunatabia ya kutoka majimaji hasa ikiwa karibu au baada ya hedhi. Swali ni je, ikiwa umeweka udhu na ukahisi majimaji au discharge, je, lazima utie tena udhu au unaweza kusali tu? Jawabu billahi tawfiq ni kwamba majimaji haya yanayotoka ama yatakuwa ni sufra au kudra. So, ikiwa kudra ni maji ambayo kwamba machafu machafu na kuja rangi kama ya udongo hivi au kahawia, na sufra ni mpigo manjano manjano yamechanganyika na damu, tabana itakuwa kidogo. Maji kama haya, kwanza hukumu yake wanavyuoni wanatuambia ni kwamba hukumu ya hali ambayo kwamba ilikuwa kabla yake. Kwa mfano, huyu mwanamke alikuwa yuko tohara, yani hajapata hedhi, kama hedhi imekaribia au iko mbali, akatoka na maji haya, basi mwanamke huyo anahesabiwa ni msafi, hana hedhi, ataendelea, atajisafisha na ataendelea kusali. Maji haya ikiwa yatatoka baada ya hedhi pale pale tu, yani hedhi imekatika yakatoka maji haya, basi haya nilokuambia, kama ni rangi kama kahawia hivi au rangi ya kama njano njano yanachanganyika hivi na njano njano, si damu safi. Kwa hivyo haya wanayapa hukumu ya hedhi. Ikiwa yametoka baada ya hedhi inakuwa hukumu ya hedhi, yametoka kabla ya hedhi inakuwa hiyo si hedhi, inakuwa ni uchafu tu. Kwa hivyo yakitoka baada ya hedhi wanasema kwamba atasubiri mwanamke kwa muda wa siku moja, ikiwa anaendelea kutoka atakoga na atasali. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kwamba ujumla wa hii asawail, maji maji ambayo kwamba liquid zinatoka katika kwa mwanamke kwa ujumla, hizi wanaviona imetofautiana. Taban, kwanza ikiwa maji maji haya, hilo kwanza nimekwisha. Tunakwenda sehemu ya pili. Ikiwa maji maji haya yametoka katika sehemu ambayo kwamba tundu yenye kutokea haja ndogo ya mwanamke imetokea hapo, basi ikiwa imetokea hapo maji haya yatakuwa najisi taban, hakuna mushkila wote. Lakini ikiwa ametoka katika matumbo, katika rahim, sehemu ya mtoto, sehemu ambayo kwamba ya maingiliano, uwazi huo ndio umetokea huko. Haya wanaviona wanakhtalifiana, wana kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema kwamba maji haya ni najisi, na kwa hivyo yule ambaye kwamba atatoka na maji haya inampasa akajikoshe huko katika sehemu zake hizo, na halikadhalika ikiwa yatagusa sehemu yote ya mwili wake au nguo yake azikoshe vile vile, na kama alikuwa na udhu basi utakuwa umetenguka, atie udhu upya. Kauli ya kwanza maulama. Kauli nyingine inasema kwamba maji haya yenyewe si najisi, yenyewe si najisi, lakini hukumu yake ni kama hukumu ya mtu kutoka na upepo. Ule upepo wenyewe si najisi yani, lakini unatengua udhu. Kwa hivyo haya yanatengua udhu, unasema hakuna la pili. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba ametoka na maji kama hayo, basi akatie udhu. Nimefahamiana? Ende akatie udhu na lakini si najisi. Kwa maana hiyo hata lau halazimiki kwenda kustanji yani, na hata kama ataingia katika nguo haimlazimi kwamba akasafishe. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu wanasema kwamba maji haya bwana, maji maji haya yanatoka katika sehemu za mwanamke kama hivyo, haya si najisi kabisa, si najisi wala hayatengui udhu. Hili ni kundi la tatu, na wanaona kwamba hakuna ushahidi wote kwamba yanatengua udhu, na kwa asili ni kitu kama tohara. Kwa hivyo hizo ni kauli tatu, lakini hakuna shaka yoyote kwamba uchukua kauli ya kwanza ni bora, kwamba unajitoa katika khilafu, kwamba ikiwa atakutoka hayo na ikiwa haikufika hadi kwamba wewe ni mubtala kwa maana kwamba ndio kawaida yako kila wakati anatoka hayazuii, huyo alikuwa hazuii tena, atachukua hukumu kama yule mtu ambaye kwamba ana salasil baul, ambaye kwamba haja ndogo haijizuii kila wakati, basi yule atatia udhu mwanzo tu, halafu ikitoka basi hana kitu, na huyu ni halikadhalika. Lakini kwa ni kitu kimetokezea tu, bora mtu ujitoe katika khilafu, bora uchukue kauli ya kwanza ujisafishe na utie udhu ni bora. Hata hao wenye kauli ya tatu ambao kwamba wanasema kwamba si najisi, wanasema kwamba mtu akitaka kujitoa katika khilafu na kuchukua hadhari basi ni bora, wanasema hivyo hivyo na wao. Kwa hivyo hivyo ndivyo zilivyo kauli za maulama, na mimi na suggest na kushauri kwamba uchukue kauli ya kwanza, kwamba bora uchukue kauli kwamba ukajisafishe na utie udhu upya, lakini sikwambii kwamba lazima, kama kwa sababu hakuna ushahidi wowote, ni jitihada za maulama. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.